Waandishi wa habari, nilikuwa nimeamua kwa vile niko Dar es Salaam, niliamua kupitia baadhi ya vituo ambavyo nimekuwa napata malalamiko kutoka kwa baadhi ya wananchi. Hii kituo cha Stakishari, kituo cha Tabata Leli na kituo cha Kawe. Kwa hiyo nimefanya ukaguzi wa dharura kuona kuna shida gani. Lakini tumebaini kuna haya matukio kama nilivyowahi kusema, kuna haya matukio ambayo vijana wanatumia pikipiki kupora. Wanaitwa jina la mitaani, wanaitwa vishandu. Kwamba vishandu vinaongezeka, mtu ameshika mkoba wake, dereva bodaboda anatoka nyuma ananyakua mkoba wake. Kwa hiyo tuna matatizo hayo, lakini tuna matatizo haya madogo madogo ya uvunjaji wa usiku. Lakini nimeelekeza operation za nguvu zifanyike kuhakikisha kwamba haya matukio yanapungua kwa kiasi kikubwa. Lakini wananchi watusaidie sana. Hau uvunjaji unapunguzwa sana kwa kiasi kikubwa na vikundi vya ulinzi shirikishi. Niwatake wenye viti wa serikali za mitaa, niwatake watendaji wa kata na polisi kata, mainspekta wa kata waliopelekwa kwenye kata, wajitahidi kuhamasisha vikundi vya ulinzi shirikishi kuhakikisha hayo matukio yanapungua. Ni aibu sana kuhakikisha kwamba unapofika wakati wa usiku mnauacha mtaa hauna ulinzi. Sisi askari hatutoshi, ni lazima tushirikiane tuone kwamba uhalifu wa uvunjaji unapungua. Lakini wa vishandu lazima tufanye operation, na kikubwa zaidi tupate taarifa kutoka kwa wananchi. Na niwaombe vijana wetu hawa bodaboda, mmeshapata leseni, mnafanya kazi halali ya kubeba abiria. Unajipojiingiza kwenye kazi mbaya ya unyang'anyi wa kutumia nguvu, yatakayokupata usije ukalalamikia jeshi, kwa sababu unachofanya sicho ulichoelekezwa na leseni yako ya kufanya kazi ya kubeba abiria. Unaacha kufanya kazi ya kubeba abiria, unasema unaona hailipi. Kulipa ni kupora mikoba ya kina mama. Nikuhakikishie, hutachukua muda mrefu, utapata matatizo baadaye, usije ukalaumu jeshi la polisi. Lakini kimsingi niwaambie Watanzania, tuko vizuri sana, matukio yanazidi kupungua, wananchi watupe taarifa, wananchi tushirikiane nao kuhakikisha kwamba nchi inaendelea kuwa shwari.